So welcome back. This is Mcheshi_Vlogs. It's another day. I hope you're doing good. This is 2026. Na hope inakupeleka fiti. Tuambie unatuwatch from which part of the country. Pia imagine niliona kuna watu wanatuwatch outside the country.
Yeah.
Yeah, we have fans in USA. We have fans in Dubai.
Wow, welcome all manze. Thank you, thank you.
Kuna watu wanatuwatchia Dubai na Saudi Arabia. Pia kuna mafans wa Tanzania.
Oh wow.
Tunashukuru sana.
Expensive shit, goddammit.
Yeah, but it's on a serious note. There is fans from those regions and we appreciate. And we appreciate the growth. Muendelee kusubscribe. Yes, I do hope that before the end of this video be at 1,000 subscribers. It's my dream and my hope. And there is a discussion we had, though tuliguzia guzia kidogo, about the church. And nilileta kizungumkuti.
Mwecheche.
Swali ilikuwa
Nyingine mwecheche.
Tulichozungumzia ilikuwa niliandika hiyo nini, kuna video tulifanya previously ambayo ndio ilikuwa video ya kwanza hii mwaka, tukasema ilikuwa hivi: "Why I left church, not God." Ilikuwa hivyo.
Yep.
Oh, I left church, not God.
Yeah. Not God, yeah.
And imeleta
Watu wengi wamesema ni nini hii mnachotaka kuongelelea?
Nini hii mlikuwa mnataka kuzungumzia?
What is it, man?
What is it? What is this thing that made you left church? That's the big question. And I do hope you'll have a very good conversation. And I hope mtaelewa. Usikuwe tu mtu ati wa kupinga. It's good for a judge, you listen first. And it's good you respect our opinion towards something. Maybe sometimes it's good to agree to disagree or disagree to agree.
Agree to disagree.
Yeah. So respect our opinions. I hope our opinions will not affect you. But it's something that imekuwa ikiwaka. Si sisi tu, unajua it's karibu kila mtu.
Yeah, it's something imekuwa ikihappen ya wase, but
Especially our generation, our generation in a question, why are things happening this way and not this way? The other generation before us was taught how not to question things, but we thank God that we can question things, and yeah, that's us. So my G,
yep.
Lazima tuendelee na hiyo conversation. So why did you leave church? Na niliacha wewe ni mtu wa kanisa. Nikaacha sijui karibu sijui ulikuwa umeokoka by then ama kulikuwa aje? Ulikuwa mtu hadi church nini shule ulikuwa mtu wa CU.
Nilikuwa CU vice chairman by the way, guys. For you who don't know.
Ni nini mlikuwa mnakula sadaka ya CU?
Nilikuwa pale Weithaga Boys High School.
Mlikuwa mnaita aje?
Shule ya mabazu ile.
Ilikuwa na jina yake? Waithaka?
Weithaga ilikuwa shule mingi, ilikuwa na Weigaza, kulikuwa na Weithaga, kulikuwa na Weigaza na Wei, Na Wei ilikuwa tu hivyo ya.
Weigaza, Wei. Sisi watu wa Pioneer hatukujua hiyo maneno ya kuongeza sijui nini.
Alafu umerealize hiyo time ndo watu walikuwa na ile vibe ya uodi, urui yani.
I remember.
Yeah, exactly. So kila kitu lazima, na bado around hiyo time ndo pia vibes ameshikwa. So kulikuwa na hii kitu ya ugazagaza nini nini nini.
I remember.
Yeah.
So ulikuwa mtu wa kanisa.
Sana sana actually. Me my whole life me have
Almost ile miaka mingi umeishi kwa hii dunia. Most part of it ulikuwa mtu wa kanisa.
Yeah, I've been a Christian.
Compared to sasa hii miaka kidogo.
Yep.
So what made you leave church? What made you?
I'd say, and I think a lot of you will maybe disagree with me, but deep down najua mko rada, mko on, mnajua shit tunaongelelea.
But I'd say by nature mi ni overthinker. You get? And if you know overthinkers, overthinkers ni watu pia wanapenda sana kuobserve vitu, kuangalia chini ya maji tu bila pressure. And for some reason I felt like I wasn't feeling right. Wasn't feeling right in church.
In terms of?
In terms of even peace itself. Kuna venye you'd expect ukiwa church maybe uko na some peace, unasikia vizuri, uko at least kwa nyumba ya Mungu.
Mungu. Sasa malizia tu hivyo.
Mko nini, I know you know what I mean. Na sikuwa na feel ni kama niko ndiganĩrĩte. Yeah, that's the point. Ndiraigua njiganĩrĩte nikiwa there. Even though my life there was a bit not bad, because of course you know you're following something and it's not like you know anything much. But it came at first yenye nilifeel there is something wrong about church. Ilikuwa 20 back in the year 2018.
18.
Yeah, 2018 niko pale Nairobi kufanya shughuli zangu 1 2 1 2 1 2. So I used to go to this particular church, me and my aunt. And hii church bana ni wale mapasta wa touch.
Mnaanguka.
Mnaanguka mbaya sana.
Though I know wewe huwezi anguka, but
Unaanguka vibaya sana jo. Ni mbaya.
Mbaya.
So me always nilikuanga curious juu mi nilikuanga zile za, because I remember nilikuwa class 3, kuna time bado nilikuwa nimeenda kwa Njengo Nairobi.
Unaweza endelea, unaweza endelea,
Kuja na mob.
But endelea.
So ilifika point niko Nairobi, so shughuli tu za mimi na cousins zangu ni nini huko Sunday, mapilika pilika, tuingia chocheni ni nini. So this one particular Sunday after church tukapita mahali kulikuwa na crusade, and apparently my aunt was there, so we had to kuingia huko ndani. Tulikuwa tunafaa tuchukue funguo za nyumba, me and my cousin actually. Shout out to Marion actually. And ikafika point venye tuliingianga huko, I can't really remember the Pastor Mwesu, sikumbuki kama alikuwa Pius. Unakumbuka ule Pastor Pius, yeah, Pius Muiru.
Pius Muiru?
But alikuwa some big name in the church industry back then.
I remember that guy.
Na nilikuwa class 3, mind you.
That guy alikuwa anaambia mtu ati sijui kama uko na nini, guza TV hivi. And some people used to do it.
Mbaya. Actually hata hiyo crusade yenye niliattend watu walianguka.
Mostly are women.
Yeah, of course. Ewe. Somehow mi nilifeel kika weird. Actually ndiko ndaigua ta ndĩna guoya. Usisikie uko na kioga fulani. Hivyo ndo nilikuwa na feel. That is in the niko class 3. Back in the year around huko 2007 2006. Mimi mzee.
I know.
So ikafika point, now fast forward to hii 2018. So vile tumeenda hii church nini? Pastor tu anaombeana nini pale pale mbele nini. Kidogo kidogo mnaambiwa sijui andikeni. Au pastor akatuambia sijui anaenda kwa mountain fulani kufast.
Mountain, huh?
Akatuambia kila mtu aandike prayer request yake in a piece of paper, uende nayo pale mbele akuombee, alafu mwachie paper so that akienda mountain atakufanyia nini? Ataendelea kukuombea. And I guess we tulikuwa tunaweka some cash hapo kwa ili kunaweka Unasukuma na kabahasha.
Pesa.
Mi nilikuwa pale, madam alikuwa mbele yangu, ashapigwa touch zake. Ashaingia, ashabingirika huko tu nini nini, kaa nyoka mbaya. Ni mbaya.
Mbaya.
Kidogo kidogo ikafika ni point time yangu.
Na nimeishi kutaka financial freedom kutoka kitambo.
This was an opportunity.
Hii yangu niliandika financial freedom. Mimi naona kanini yangu nikapeleka. Akasoma, unataka financial freedom.
Financial kijana.
Alinipiga kofi ingine hapa inakuja kaka dhitima bro. Ni mbaya. Ilikuwa mbaya bro. Guy, by the way, hiyo pastor nao ni zi. Alafu kuna venye alikuwa anakupiga sijui unikaa alikuwa amesomea acrobats ama sijui.
Nataka kuangusha na nguvu.
Kidogo kidogo ashaeka mguu mbele nyuma yako such that ukirudi nyuma unatega unadunda.
Unaanguka.
So I didn't know kama niliangukia ama nini, but somehow nilikuwa nishasoma hivyo ndo au alikuwa na doing. So alinipiga touch, kurudi nyuma niliinua mguu. So akumanage kunitega. Okay, tell me why pastor kusema amen kwa maombi yangu.
Hakusema amen.
Real talk wallahi. Pastor hakusema amen kwa maombi yangu, aliacha, aliomisi anguki akaachana mimi akaingia next.
So did you come to see those things after or the same same day?
No. Around to the same time, I was like, hizi vitu zina happen too weird. So at some point, I stopped going to church actually. Nikiwa tu huko. Because I felt like, hey, mi sijazoea hivi. Sijui Mungu anafaa kugombanishwa hiyo design.
There's something you told me about.
You get?
Should you mention it?
We shall get there.
About the same same station? No, or we should not talk about it now.
Yeah, see, mention, sijui ni nini.
About your, you want something?
Ah, no. Anonymous.
Italeta shida.
Yeah. Itauma.
But it's also about the church, but we'll talk about it maybe in future, but yeah.
Mambo ya kanisa ni But anyway, that's not the case.
So
I'm actually not here to nini anyone.
let me ask acha nikuulize hii swali. You comparing the church that maybe we had as kids compared to the church we have now, kuna difference? Is it the church yenye imechange ama ni watu wamechange?
First of all, I'd say we don't know yet because I think we've been confused all along. So there is no you want me to tell you the difference of the church of nowadays and the church of them days.
Is there any difference you see?
There is no any difference. The difference is I feel like we have been confused all along. As growing up, hatujaambiwa the real story. Unacheki?
What do you think is the okay? What do you think is the aim? Church wako na agendas gani ama objectives ama something like that?
Okay, first of all, tuulizane church ilitoka wapi? You see? Juu ndo tufike hapa kwa why church, why iko na agenda gani na what not. Back in the days, many many years ago, actually in the 300
That of almost 2,000 years ago.
Yeah, in the 300s, yani.
Almost. That is AD.
No. It's AD actually. It's AD, it's AD because it's AC.
That's after death.
AC ni after Christ.
Before BC.
AC.
There's AC, there's BC and AD. Before Christ.
Si ni the same na after death ama after Christ.
Okay, it's okay.
Si ni same ama?
I guess.
I guess it's the same. So in the 300 years, so there was a certain council of the Romans led by a woman called Saint Constantine.
Council. Romans Empire. Constantine.
Yeah. So this woman alikuwaga na kikosi yake. We call we'd say tuite sijui helpers ama disciples ama watu wenye wamechaguliwa kusaidia elder. You get what I mean?
I get it.
And she once came up with an idea to alter the Bible.
So would you say like the Bible yenye tunasoma, it is not the original Bible?
Of course, it's not the original Bible.
And everyone knows, hata wewe unajua juu si hata tunaambianga tukisoma CRE tuliambiwa these are the main books in the Bible.
There is some books that we are told.
Na kuna vitabu zilitolewa.
Kuna vitabu tulikuwa tunaambiwa sijui za Catholic.
Yeah, so hivyo ndo tulikuwa tunaambiwa
Ilikuwa zinaitwa Tobias sijui na nini.
Akina the Book of Enoch, hizo zote, the Gospel of Gospel of Thomas.
And by the heart there is many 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 more books that we don't have in the Bible.
A lot of Many, many, many more. So this is it. I was so curious to understand, okay, hii church ilitoka wapi? Because I don't understand why. You see, tuko na church, so many churches. Actually, hiyo ndio ilikuwaga the first thing yenye ilifanya nini nitake kujua, kufanya hii research ya church ili exist aje hadi.
And where did it originate?
Yeah, where did it originate from? Unaona, why imekujaje ikafika ati now Africans tumeacha our own culture, tumetaka sana kukimbia na hii ingine, you get? So a lot of questions nilikuwa tu najiuliza, and so nikafanya nini yangu, utafiti wangu.
Researching.
Research, nikaingia kwenye research yangu mufti, and I came to discover that indeed the books that were written off from the Bible were actually books that could have led people to their awakening. Okay, awakening in this case, I'd say the Bible itself, it's altered. You get what I mean? Najua mtanipinga sana by the way.
Utaona kama umechizi.
Sijachizi, sijafiat, niko intact. The Bible itself was altered. Why was the Bible altered? It was altered because Saint Constantine did not want anything or any information that could have directly led anyone to knowing the truth. You get my point? So wali have ku write off some things in the Bible, and that's why you read the Bible and unakwanga confused most of the times. You get what I mean? Secondly, wali have kutoa hizo vitabu cause they were mainly on the deep. Actually, wao wenyewe wanasemanga walizitoa juu walifeel ni kama zita confuse watu. Umeget?
Ama kungekuwa na watu, okay, should we say kungekuwa, unajua nasikianga the controllers of the world are 1%. So maybe ingekuwa watu wengi
Yeah, which ingekuwa unajua how do you control?
It could not make them possible to run the world.
You see, ndo mimi niweze kukucontrol, kuna vitu nafaa kwanza nikuondolee.
Ujue, na wewe ujue.
Na mimi ndo najua, ndo niweze kukucontrol.
Sure.
Umeget kenye nakwambia? So hakuna venye wangetaka watu wengi wajue, juu watu wengi wakijua, hautaweza kucontrol mtu anajua mahali anaenda na ametoka wapi.
That's for sure.
You get what I mean? So they had to alter the Bible. They had to do away with the books. You see, akina the Book of Enoch, hizo zote zote zilitolewa because they were the books of wisdom. Hizo vitabu ulikuwa unasoma and you'd understand existence itself, you'd understand humanity, you'd understand the existence of God. Hizo vitu zote, hizo ni vitu ungeelewa. But now they were written off. Haya, secondly, why tupewe hizi mambo? Unaget?
Why?
Mbona tukae ni kama tunaita tutindikiririo The gospel?
Nasukumiwa.
Why is it so? This was it because they knew. In fact, in some books we understand that the first missionaries in Africa, venye walikujanga, Wakashindwa kucontrol Africa, like walikuwa like spies, so they were trying to understand what they can do so that they can be able to control Africans. And one thing they noted is that these people, you cannot disconnect them with their God.
Sure.
You get? So that's one thing they noted for sure. And when now they went back to their masters, hiyo ndo kitu walikalia chini na wakaona if they really need to, lazima watatuondolea our beliefs, our culture, because they knew how powerful hizo vitu ziko.
Beliefs and spirituality. They were. Now they are.
Exactly. And if you relate that to even hata how vitu kama government zi work, you'll understand that for someone to control you, lazima kidogo kuoppress, lazima kuondolee kitu fulani.
Ndio munini.
Ndo
Pigia magoti.
Exactly. So that's exactly what happened. So after I came to learn that, I was like, okay, wait a minute, thank you, nimejua hivyo, but now why is it that hutaki niabudu Mungu wangu? What is it with my God? And now nikaanza kudig deep about African beliefs, different cultures, vitu kaa hizo. And I really came to be shocked actually kurealize in so many cultures people were so close to God in a way that vitu kama magonjwa hazikuwa shida, in a way that people used to talk to plants.
Sure. I've seen a girl in TikTok talking to plants.
Yeah.
They are actually responding.
Something very rare yenye unaweza ona sahi na ina respond.
Umeona hiyo?
You see, hizo ni vitu zilikuwa zina happen hizo days, people talking to animals. Watu walikuwa wanaishi vizuri na animals bila anything.
And there were not those diseases that were
You see? Exactly. But I now come to understand that it's their connection with their God that made them that strong, that powerful. You get what I mean? And nikajiuliza, how was life then before the mzungu came in terms of health wise, nini, magonjwa ilikuwa inalemea watu? To my surprise, Africans literally had any medicine they really, I mean, they needed kwa magonjwa yoyote yenye ingewapata. Zote ziko kwa hizi plants zenye tulikuja kuambiwa ni poisonous, some of them.
African medicine.
You see, it's called, I mean, the African
But there is a story I heard. Kuna huyu jamaa senator wa, is it, which county is that? Omtatah ni, is it Bungoma? Bungoma. Alikuwa na ugonjwa ya kifafa.
Oh, that was
Oh, kifafa ndio, sijui epilepsy. And alikuwa akiwa mdogo, alikuwa on medication ya epilepsy. Nilikuwa nasikia ati lazima unakaa ukimeza madawa, but hata ukimeza hiyo madawa itakuwa ikikuaffect bado.
Yeah, but
So alipatana na mjamaa akamwambia, "Unaona hiyo kitu inakuaffect, mi naweza kukutibu in one week." So sijui alikuwa anaenda anachemshiwa hizo manini fulani. There is that interview, enda uangalie iko nini akipeana hiyo story. Alikuwa anachemshiwa hizo madawa, anawekwa kwa nini, anafunikiwa, anapumua hizo mavitu, sijui hiyo kitu ni nini, anasweat ni nini. In one week alikuwa ametibiwa, na from that week hiyo kitu, na he is not on medication, hajaimrudia tena.
Yeah, exactly. That's how powerful our medicine was.
Na ati alijaribu kupush hiyo kitu kwa nini, hii nini ya Kenya inasimamia madawa, sijui ni inaitwa aje.
Hawezi kubali. I mean, watatengenezwaje pesa, hela?
Walikataa. Because I guess these things are controlled, especially mambo ya pharmacy,
Eh? Nyinyi ndo props, guys. Nyinyi ndo props.
mambo ya pharmacy, mambo ya magonjwa, mambo ya madawa, these things are controlled.
They are all controlled. So, back to the story ya church. So that's how actually nilikuja kulearn. I feel like there is a lot yenye sijui, there is a lot yenye I've not been told, and there is a lot to my culture myself yenye nafaa kujua, kukuwa nikijua, yenye nafaa kukuwa nikilinia and stuff. So I had to take a pause from the church.
Pause. So when you mean by pause, do you mean that you're going to go back?
I'm not talking about now. I'm talking about first 10.
Oh, then you pause.
Yeah. I took a pause from church. Actually, for a long time sikuwa naenda kanisa. Nakula tu nini yangu nini yangu. And I just came to realize how powerful we as human are, how powerful we as Africans are, especially if we are connected to our God. You see? And now that's when I mean, that's where spirituality comes in. Spiritual awakening now. Yep.
There's a question. What do you think church is all about now?
So now,
Has it been turned to become a business? And
Church all along imeishi kuwa hivyo. Theme yao imekuwa open, ni venye hatukuwa tumefunguka macho tunajua. Juzi vitu zina happen saizi zilikuwa zina happen kitambo, society zilikuwa zina happen. Ni vitu zilikuwa zina happen.
Oh, what you did tell a person who is giving what he has to the church or she believing, because they believe. Not people in the church, they believe. And there's something, so someone was arguing like you cannot believe something you know. So you believe in something you don't know. What do you think of the people who give what they have to the church with the belief that they are giving to God?
Wake up!
So you are not giving to God. And my argument was, is or not was, is what if you don't give what you have to the church? Because the Bible says we are all made in God's image. So when I see you, when I see you, I should see God.
Okay, do you ever overthink? Actually, no, nasema
So if you are facing something and I solve a problem you are facing, I'm doing that to my God.
exactly.
Do you see what I mean?
Actually, it makes a lot of sense, and that's why nasema, do you ever wonder why you are being told do not worship any other god but me? Because that's a very common commandment to all communities at large. Because that are in the Africans, they knew they could not worship any other god but their own god.
But I guess many people today are worshiping people.
Yes. Yeah, they are worshiping other gods.
They're claiming to be men of God. They are worshiping
Exactly. But you should not worship any other god but me.
him.
Me.
You are God.
You see, you are created. I mean, oh, sorry.
In his
You are created by the image of,
God.
and you should not worship any other god but.
God.
So who is God?
I'm God.
Exactly.
Sure.
And that's why unakuwaga na powers. That's why unaona ukijijua unaweza hata kuongelesha vitu kaa plants, vitu kaa hizo. Sounds insane, right?
Sure.
Najua hii comment section itakimbia sana na mume chizi, yo, it's okay.
You're mad. But it makes sense if ukiitwa kwa church harambee and then you take your 100,000 to the church and your brother's kid anapitia mashida, your brother is not being able to do some things, and you are taking that money to the church instead of you're the biggest hypocrite.
It's cool. Bro, we ni hypocrite. You are the biggest hypocrite I've ever lived.
If there is hell, then you deserve to be there. I believe so. And I guess I don't have to talk much about church, but I believe the church is all
Kuna part 2, guys, by the way. We will dig, dig, dig deep. I mean,
we need to talk much about this. I want you to comment about what do you think about the church?
what do you think about the church, you know?
What do you think about spirituality? What do you think about traditional beliefs? Should we go back to our traditional ways? Should we do things in a different, more different or better way? What's your thoughts? Let us know in the comments.
Also, be open-minded. Be open-minded. Acha kuambiangwa kila kitu. Jiulize maswali pia wewe. Ask question.
And let us not judge so much.
You see? Because I'm pretty sure if were it not for us asking the government hizi maswali tuuliza, Pia nyinyi hamngepata closure ya what really
What's happening?
Yeah, what's really happening huko ndani. You get what I mean?
Yeah. We should
So ask, jifundisheni kuuliza maswali, ask why things zinaenda venye zinaenda.
The big question is why?
Actually, even unajua tunakuanga our own poison.
Because the church is Sure, yeah, that's for real.
Yeah, we are our own poison. Wewe ukiona mambo yako haiendi fiti, jiite mkutano, jiulize where you've gone wrong, go back to your family, jiulize where ni wapi mambo inaenda vibaya.
Segemnege.
Una get? Tengenezeni mambo. Ignorance iko na watu, because I've realized a lot of the older generations mko na a lot of ignorance when it comes to your culture. You see?
Kuna mtu nilisikia akiargue.
Mko na ignorance ingine.
There's someone
Do you ever listen to yourself actually?
I want to end this video. I want to say this.
Yeah, I mean, jiulizeni maswali hata.
Because watu wengi wanaargue na sijui Yesu alikuja akakufa for all our sins, sijui damu yake, acha nimalize hii.
And actually,
Damu yake sijui ilimaliza hizo maneno zote. But my argument, go and then msome Bible vizuri. Yesu wakati alizaliwa alifuata sheria na traditions za kwenye alizaliwa. Actually Yesu alicircumcised according to venye nini traditions za Jews.
The tribe into which alizaliwa.
Alifuata sheria mpaka alienda sijui ku census.
Na pia nĩathiaga nginya kũrĩ athuri kũheo kĩrĩra.
Alifuata.
Ni vitu mnasoma kwa Bible ama?
But watu wa siku hizi wamekuwa wajinga, mnataka sijui kusema kila kitu.
And actually ni waache na hii, go do your own research.
These things are written.
Do you even know that Jesus Christ is not his real name?
And Jesus is not a Christian. To end this.
Mnajuanga hiyo?
Jesus actually.
Yesu initially alikuwa anaitwa Yeshua. That was his real name.
Yeah, sure.
But now this table, whatever yenye nimewaambia about the Roman Empire Council ilikuwa led by Saint Constantine. She was the one in one of the Bible uttering walitoa, walichange jina ya Jesus into Yeshua for reason kuna kitu walikuwa wanataka ku portray, that's why walichange hiyo jina. So I mean, it's not that original.
And another
And then mfanye research bana na mjijue bana, mrudi back to your roots bana.
If you are a Christian, know this. God is not a Christian. Jesus is not a Christian. Was not a Christian, will never be a Christian. You should not judge someone who is not a Christian as you are.
Be true to yourself. Alafu before you condemn me, mjue kuna kitu inaitangwa freedom of worship.
Yeah, there is that point.
Peace.